Kila mja hukumbwa na mtihani hapa duniani, lakini kuna mitihani bora uisikie kwa mwingine, lakini kikukuta huenda ukajikuta unajutia maisha yako yote, kama ilivyomtokea kwa binti ya Kitanzania anaishi visiwani Zanzibar. Binti huyo amejikuta matatani baada ya mgeni ambaye alikuwa ni bilionea kutokea Urusi, Igor Sosin, kufariki wakiwa pamoja chumbani katika hoteli ya Park Hyatt iliyo Zanzibar. Akizungumza na KTV TZ Online, kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi Awadhi Juma ameelezea namna tukio lilivyotokea.
Ya tukio hilo la hicho kifo cha huyo raia wa kigeni, kwa maana raia wa nchi ya Urusi, ambalo limetokea katika hiyo hoteli ya Park Hyatt. Ya tukio hilo limetokea siku ya tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka huu ya majira ya asubuhi, ndio tukio hilo limebainika kutokea, na taarifa zimefikishwa polisi siku ya tarehe 23 Disemba mwaka huu majira kama ya saa 5:40 za asubuhi kwamba kuna huyo raia wa kigeni ambaye alikuwa amefikia katika hoteli hiyo ya amefariki dunia. Kwa hiyo na wakati polisi wanapata taarifa hizo, ya tayari ule mwili wa marehemu ulikuwa umeshachukuliwa kutoka eneo la tukio na kupelekwa hapo hospitali ya Mnazi Mmoja. Sababu nafikiri wenye hoteli walipomuona hivyo waliamua wenyewe kumpeleka huko Mnazi Mmoja hospitali kwa uchunguzi. Kwa hiyo huyo mgeni alifika katika hoteli hiyo siku ya tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka huu kwa ajili ya shughuli za kitalii na shughuli nyingine za kwake, na alikuwa ameambatana na mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 17 ambaye pia walikuja naye kwa ajili ya shughuli hizo. Na inasemekana katika tukio hilo mara baada ya kutokea kwenye hicho chumba cha marehemu au cha huyo mgeni, katika ukaguzi ambao ulifanywa kulibainika kukutwa dawa za antibiotics na dawa zingine ambazo inaonyesha labda marehemu alikuwa ana tatizo labda la kiafya alikuwa akizitumia au nyinginezo, na kuna zingine zilikuwa zinaonekana zimeshatumika maana zilikuwa ziko kwenye pakti hiyo. Lakini ndani ya chumba hicho pia kulikuwa na pombe kali. Pombe kali ambazo zilikutwa hapo, inaonekana marehemu pia alikuwa anatumia pombe kali. Kwa hiyo pale kwenye chumba hicho kukutwa hizo dawa naweza sema, lakini kulikutwa na hizo pombe kali aina ya tequila, ni haya mapombe makali ambayo hiyo chupa ya ujazo wa lita 1 lakini tayari ilikuwa imeshatumika kama nusu lita. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viliweza kubainika kwenye eneo la tukio, na tunawadhani kwamba inawezekana marehemu alikuwa anatumia dawa na at the same time tena pia alikuwa anaendelea kutumia hizo pombe kali. Lakini uchunguzi wa kidaktari baada ya alipofikishwa huko hospitali, ya taarifa ya daktari ambayo kwa mujibu wa madaktari waliofanya ule uchunguzi ya ambao pia nao ulifanyika wa kushirikisha mtoto wake, ambapo mtoto wake alisema ufanyike uchunguzi wa nje tu, yani ule wa kuona. Unajua chunguzi ziko nyingi, nyingine za kupasuliwa, za kufanya nini. Ya kwa hiyo yule mwanae alisema kwamba amewasiliana na familia yake na nini, wameshauri kwamba marehemu asifanyiwe upasuaji bali wafanye uchunguzi wa kumtazama wa nje. Sasa katika ule uchunguzi wa nje, kutokana na taarifa ya kidaktari ya hawakuweza kubaini kwamba ni nini ambacho kimeweza kusababisha kifo chake, ambapo kwenye taarifa yao imeandikwa possible cause of death undetermined. Unaona? Kwa hiyo sababu ya kifo chake kwa uchunguzi wa aina hiyo haukuweza kubaini, labda kama ungepasua ungeweza kufahamu zaidi. Ya kwa hiyo baada ya hapo ya familia ya marehemu kwa kushirikiana na kwa kupitia huyo mwanae, baada ya huo uchunguzi wa awali walikabidhiwa mwili na baadaye tarehe 24 waliweza kusafirisha kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya safari ya kwenda huko kwao Urusi. Ya lakini pia huyu marehemu kabla ya tukio alikuwa yuko na Mwanamke ambaye alikuwa ni mpenzi wake alikuwa amempata kwa kipindi ambacho alikuwa yuko hapa. Huyo mwanamke aliweza kufahamika kwa jina la Arafa Ramadhani Mpondo mwenye umri wa miaka 23, ni mkazi wa Fuoni. Na huyu mwanamke amempata kwenye mtandao. Nafikiri naye alipofika akahitaji mtu wa kustarehe naye, akawa amempata huyo. Na kwa taarifa za maelezo ambayo tuliyopata, inaonekana ya mahusiano yao yameanza tarehe 20. Nafikiri amempata huyo mwanamke tarehe 20, ambapo tarehe 20 huyo mwanamke alienda na wakashinda naye kutwa nzima kuamkia tarehe 21. Kwa hiyo tarehe 21 huyo binti aliondoka kurudi nyumbani kwake. Na kwa maelezo sasa ambayo yanaonyesha kwamba huyo mwanamke hakurudi tena mpaka tarehe 22, alirudi majira ya saa 2 za usiku kwa ajili ya kuendelea kustarehe na huyo mgeni wake. Sasa pia kwa maelezo ambayo tumeyapata kwa huyu Arafa, anasema siku ya tarehe 22 alipokuja kwa ajili ya kuendelea kustarehe na huyo mgeni hapo, ya actually alimwona hayuko katika hali ya kawaida yani kiafya, kwa maana ya kwamba hata kuna muda alikuwa akiamka kwenda chooni anakuwa anapepesuka, yani kama mtu labda amezidiwa na ulevi au vitu kama hivyo. Na kwa hiyo hata ile huduma hawakuweza au hawakustarehe zaidi kama ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo yule binti anasema kwamba ilikuwa yeye arudi nyumbani, lakini kutokana na hali alivyokuwa amemwona akaona aweze kuwa naye kwa ajili ya kumwangalizia huyo mpenzi wake. Kwa hiyo wakalala mpaka asubuhi. Kwa hiyo majira ya saa 12 za asubuhi yule binti yeye baada ya kuamka naye akawa anajaribu kuamsha yule, akaona mtu hamki, kama vile yuko kwenye usingizi mzito mno. Ikamlazimu atoe taarifa kwa uongozi wa hoteli kuhusiana na yule mgeni, na ule uongozi na wenyewe baada ya hapo kaenda kumwangalia na kuona kwamba huyo mgeni mbona haamki na nini. Nafikiri pia ndo akafanya hizo taratibu nao za kuweza kumpeleka hospitali. Kwa hospitali huko baadaye ikabainika kwamba alikuwa ameshafariki, na ndipo taarifa zilipofikishwa polisi na hatua zingine zaidi za kiuchunguzi zikaendelea. Kwa hiyo mara baada ya tukio hilo kuripotiwa, kama ilivyo utaratibu, ya huyu Arafa ilibidi tumshikilia kwa ajili ya mahojiano ya awali na kujua labda kwa namna moja au nyingine labda yeye anaweza akawa anajua nini kuhusiana na hicho. Kwa hiyo katika mahojiano tuliyoyafanya, tumeona kwa katika tukio hilo kuna uwezekano mkubwa inaweza ikawa ni kifo tu ambacho hakijasababishwa na yeye, aidha kumdhuru au kufanya vinginevyo. Kwa hiyo tulishamwachia baada ya mahojiano hayo, na hatua zingine bado tunaendelea nazo za kiuchunguzi wa ndani zaidi. Kwa hilo ndilo ambalo naweza nikasema tu kwa sasa. Yeah.
Hatukuishia hapa. Jitihada zetu za kutafuta uongozi wa hoteli hiyo ziligonga mwamba baada ya kila mmoja wao kukataa kuongelea tukio hilo, ambapo licha binti huyo kuwepo nje kwa dhamana ameshindwa kuzungumza nasi. Mtazamaji wa KTV TZ Online, kwa maoni na ushauri tuandikie chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.